Kutoka katika kanisa la KKKT usharika wa Mbezi, tunafahamu leo hii ni kati ya Nandy na Billnass wamevalishana pete katika kanisa hili, lakini miongoni mwa watu ambao wamejitokeza ni mwimbaji wa kwaya ambaye yeye kidogo amekamata vichwa vya habari mitandaoni kutokana na staili yake na uvaaji wake. Tupo naye, naye ameibuka katika harusi hii, pengine atuambie yeye kaja kwa upande gani, kwa maana ya Nandy ama Billnass. Habari yako?
Salama, mzima kabisa.
Mzima. Tuanze kwa majina yako.
Naitwa Tumaini Mufumu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, mchekeshaji pia mwigizaji. YouTube unanipata kwa Tumaini Rais Mtarajiwa, utaona nyimbo na namba za simu pale. Mgombea ubunge wa jimbo la Kibamba, nilithubutu nigombeaga na Mtemvu hii mara ya mwisho.
Pengine kwa nini umesema wewe ni rais mtarajiwa?
Nitakuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baadaye.
Una imani?
Yeah, nitakuja kuwa rais.
Naam, kutokea katika kanisa hili la usharika wa Mbezi kwa maana KKKT, tuambie au umekuja kama mwimba kwaya ama ni ndugu wa wanandoa wawili hawa?
Nandy kama ni msanii mwenzangu. Kwa ni upendo tu, maana Mungu anapenda watu wote. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa upendo, nampenda Nandy, nampenda mwenzake. Kwa kweli nimekuja kwa upendo, nimeguswa sana kuja mahali hapa.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwashangaza wengi ni mtindo wa mavazi yako. Hebu tuambie ubunifu huu umeutoa wapi? Kwa sababu tunashuhudia katika wimbo wa msanii wa Kitanzania Diamond Platnumz alivaa mavazi kama haya. Leo hii na wewe umeibuka nayo. Ni designer mmoja ama wewe ni designer mwingine?
Kuhusu mtindo wa nguo hizi, labda niseme kwamba mimi ni mmoja wa watu ambao walikuwa katika kumdesignia Diamond ile nguo. Kwa hiyo nikaona pale na mimi nikatengeneza pale pale. Basi, maana mimi ni designer, ni mtu ambaye pia ni mbunifu. Kwa hiyo mimi ni mmoja wao waliomtengenezea Diamond.
Alikulipa shilingi ngapi?
Siwezi kusema kwa sasa, baadaye. Hicho sitasema kwa hapa.
Ni mavazi yanayotokana na nini?
Hii ni shangazi kaja, ni mifuko. Ile mifuko begi lile yani. Yeah, ni begi lile la nguo. Nimetengeneza ubunifu.
Kwa katika ule ubunifu wa kumdesign Diamond Platnumz na wewe ulihusika.
Nilihusika. Mimi ni mmoja wao katika kuwaelekeza jinsi ya kufanya, maana mimi ni mbunifu sana. Maana kuna vitu fulani, kwa mfano mmeona taa za umeme zikiwaka. Leo nimezima kidogo switch hapa. Ila hizi taa za umeme ni ubunifu kama mlivyoona. Kuona hii nalo pia ni moja ya ubunifu. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa mmoja wao wakati tunamshauri jinsi ya kuvaa hiyo nguo.
Na hizi taa ambazo umetuambia unatumia nini? Solar power ama kuna betri umeivaa kuleta moto katika hizo taa?
Kuna injini, transformer, circuit breaker, lakini hizi unaona ni nyaya kabisa, niliunganisha nyaya. Yeah, unaporuhusiwa kujua tu ni switch iko huku nyuma, ila engine na transformer huwa simuoneshi mtu. Leo kidogo luku imeisha kidogo leo, mpaka niweke luku.
Hazisababishi athari yoyote ya kiafya katika mwili?
Hamna athari yoyote, hakuna athari yoyote, namshukuru Mungu. Ila na furaha sana leo kuwepo mahali hapa. Yeah.
Kutoka katika kanisa la KKKT ushirika wa Mbezi ambapo amekuja kwa ajili ya Nandy na Billnass. Na haya ni mavazi yake ambapo anasema yeye ni designer wa Diamond Platnumz na amesababisha kwamba mavazi haya avae katika moja ya wimbo wake. Kutokea hapa naitwa Mika Ndaba, nyuma ya kamera James TZA, ni mambo ya ubunifu. Ungana nasi kwa taarifa zaidi.